Zetu Ezra. Ezra sura ya 8 mstari wa 21. Ikiwa ni series yetu ya mwisho katika maombi ya kufunga na kuomba.
Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kunyenyekea mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu na kwa mali zetu zote.
Penye mto Ahava. Tafuta kwake ndiyo nyooka kwa ajili yetu. Yeah. Amina. Kwa hiyo ndipo nikaamuru kufanyaje?
Kunyenyekea.
Kufunga. Amina. Leo tukasema kufunga ni nini? Amri. Kufunga sio siku nitakapojisikia kufunga, maana unaweza usije kujisikia mwaka 2025 wote. Ezra anasema nikaamuru, lakini ili tujipate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili pia ya mali zetu. Amina. Yeah. So leo nilitaka tuangazie kipengele kimoja ambacho kinasema nini kinaendelea, nini kinakuwa kinaendelea wakati nimefunga. Amina. Mimi huwa naona njaa tu. Hivi kuna kitu kingine ambacho huwa kinaendelea zaidi ya ile njaa tu inayoniuma? Mimi naona kuchoka tu na usingizi unakuwa mwingi. Kwani kuna kingine ambacho huwa kinaendelea muda ule wakati mimi nakuwa nimechoka na usingizi unakuwa mwingi? Nini huwa kinaendelea wakati wa nini? Wa kufunga. Amina. Kipindi cha nyuma kidogo niliamuaga kufunga siku nyingi. Siku nyingi niliamua nifunge. Nikaenda mwanzoni pale mambo yalikuwa vizuri, nilikuwa nasikia wingu yani limenishukia. Nilipoenda siku nyingi nyingi kule, ile wingu likafanyaje? Likakata. Sasa nikasema nimetenda dhambi. Mimi nafikiri kadiri unavyozidi kufunga, je, wingu linafanyaje? Linaongezeka kabisa. Nikawa hata nikienda kwenye maombezi na feli. Wakati kipindi kile ndo niko siku ya 5, 10 pale 20, mambo yalikuwa ni moto. Eti nimefika mbali huku kwenye 100 huku sasa, badala ya kwamba sasa ndio hiyo balaa sasa. Ndio hata mapepo yani toka stoki linaniangalia, toka linaniangalia. Sasa nitakuwa nimeanza kufunga lakini hata kama nimetenda dhambi basi nitakuwa ni zile zilizokuwa natenda tangia mwanzo. Mbona sioni kama nimebadilisha maisha hapa? Eti. So nikawa kimsingi nikwambia basi niliacha yale mambo. Nikafunga nikasema, mbona kama nikifungua ndo naona wingu. Nikajiwazia kwamba nikifunga tu siku tuchache tutatu tuwili wingu linashuka. Haya mengi haya, haya siyataki. Nikaacha. Nilipoacha basi niko nashika simu yangu nachezea chezea mtandao, nikashangaa jamaa ana kama vile tu yani Mungu sio kama vile, of course nione Mungu aliniongoza. Nikaklik clip moja tu. Kama shangaa jamaa anasema kwamba nikafunga. Nikafika sijui siku ya 200 na ngapi. Upako ukapotea wote, lakini nikaendelea kufunga. Pale pale nikasema na mimi naendelea. Nikaamini tu kwamba kama huyu jamaa yeye alikuja akafanyaje? Ina maana kuna kitu anakijua ambacho mimi sikijui, kwa sababu alipofikia yeye na mimi ndipo nilipofikia. Ila mimi kwa sababu kuna kitu sikijui nikafanyaje? Nikaacha. Sawa? Ila yeye kwa sababu kuna kitu anakijua na kwa sababu amefanikiwa kuliko mimi, kuna kitu anakijua ambacho mimi sikijui, na ndio maana yeye amesongesha mbele. Sasa kumbe haya mambo yanamkuta kila mtu. Sasa na mimi nafanyaje? Naendelea. Weza nisikie upako umeshuka, usishuke, hata usije kushuka hata siku moja. Nitaendelea hivyo mpaka nione kwamba roho yangu sasa imeridhika kwamba nimefanyaje? Nimefunga. Amina. Point yangu ni kwamba nini kinaendelea wakati umefanyaje? Umefunga. Kwa sababu usipojua nini kinaendelea, siku ukaona labda ulifikiri kinachoendelea ni wingu linaongezeka. Siku ukaona wingu alipo na wewe utafungua, utasema nilifikiri nikifunga ndio nitakuwa natembeza viwete. Nimefunga hamna hata kiwete aliyetembea, hata mgonjwa wa kichwa aliyepona hakuna. Bora niendelee kula viazi. Umeona? Kama hautajua nini kinaendelea, itakuwa rahisi pia kwa shetani kukukatisha tamaa. Sawa? Kwa sababu shetani atakuja atakuhoji maswali ya point, alafu utakuwa huna cha kumweleza. Amina. So nini kinaendelea wakati wa kufunga? Zaidi ya haya tunayoweza kuyaona kwamba nasikia uwepo wa Mungu mahali hapa, kuna siku hausikii. Je, hiyo inamaanisha nini? Amina. So Nitaviorodhesha hapa vitu kadhaa ambavyo nimeviona vikiwa vinaendelea wakati wa mfungo, hata kama wewe hujui, ila uwe na uhakika kuna kitu kinaendelea. Namba moja, unajenga uwezo wa kutawala hisia. Hiyo ni sababu ya kimwili. Unajenga uwezo wa kuitawala hisia au sauti ya mwili, niseme hivyo. Unajenga uwezo wa kuitawala sauti ya nini? Ya mwili. Biblia inasema mwili hutamani ukishindana na nini? Na roho. Na roho hutamani ikishindana na nini? Na mwili. Hivi viwili vinapingana, hata hamwezi kufanya mnalotaka. Ukiwa katika uwezo wa maombi ya kufunga, unajenga uwezo wa kutoisikiliza sauti ya mwili, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba njaa itaendelea kuuma na uchovu utaendelea, ila njaa itauma alafu utaendelea kufunga, utaendelea na maombi kana kwamba njaa haiumi. Kwa pale umeongeza uwezo wako kwenye nafsi wa kuishinda sauti ya nini? Ya mwili. Amina. Ambalo ni jambo la muhimu sana kama Mungu anaenda kukutumia siku za mbele, au kama unaenda kutembea na Mungu, lazima ujifunze kutembea bila kusikiliza mwili unasema nini. Sawa? Wakati mwingine mwili unaweza ukaongea kitu ambacho hakiendani na Mungu. Angalia Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Inasema, maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Tuko pamoja? Maana twaenenda kwa nini? Si kwa kuona, si kwa kuona. Tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo kuna vitu hivi, kuna kitu kinaitwa kuenenda kwa imani, alafu kuna kitu kinaitwa kuenenda kwa kuona. Kuenenda kwa kuona ni kule kuenenda kwa kufuata hisia za mwili. Tumbo linauma, nasema tumbo linauma. Sina hela, nasema sina hela. Sawa? Kichwa kinauma, nasema kichwa kinauma. Sawa? Nimeambiwa na daktari utakufa baada ya miezi 3, na mimi nasema nitakufa baada ya miezi 3. Hapo ni kuenenda kwa kuona. Alafu kuna kule kuenenda kwa imani. Sawa? Daktari amesema baada ya miezi 3 nakufa, mimi nasema sitakufa bali nitaishi nisimulie matendo ya Bwana. Okay? Yes, naona kabisa mfukoni mwangu sina hata 100, lakini nasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sijapungukiwa na kitu. Gari ninalo, pesa ninazo, heshima ninayo. Lakini katika namna ya kuona nimepungukiwa. Ila katika namna ya imani nasema siwezi kupungukiwa na kitu, Bwana ni mchungaji wangu. Haiwezekani. Yaani ukimwangalia sasa, jamaa kwani ana akili zake timamu? No, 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 no. Anazo timamu na anajua kabisa kwamba amekuja hapa kwa bodaboda, hajapaki gari. Ila haenendi kwa kuona, anaenenda kwa imani. Sio kwamba haoni kwamba gari, anaona kwamba gari hamna, anaona kwamba kwenye Tigo Pesa nadaiwa. Sawa? Anajua. Ila anakwambia Bwana amenibariki, Bwana amenizidisha kadiri ya utajiri wake. Amina. Na unamkuta kabisa kwenye maombi ya shukrani anapita na bahasha nyeupe, anaenda kutoa sadaka ya shukrani. Ana matatizo yote haya anatoa na shukrani. Ni kwa sababu anaenenda kwa imani. Haenendi kwa nini? Kwa kuona. Paulo anasema tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kufanyaje? Kwa kuona. Sisi tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Hasa kuenenda kwa kuona ni sauti ya mwili ambayo inaona katika ulimwengu wa three dimension huu hapa. Sawa? Kuenenda kwa imani ni sauti ya Roho Mtakatifu au ni sauti ya neno la Mungu. Okay? Sasa hivi viwili huwa vinashindana. Ukiwa mtu wa kufunga utakuwa tayari umeshawahi kuiambia sauti ya mwili kwamba nyamaza kimya, sio kweli. Amina. Kwa sababu sauti ya mwili ukifunga, kama ndo unaanza, kama hujawahi kufunga ndo unaanza kwa mara ya kwanza, ikifika saa 4 hivi unahisi unataka kufa. Sawa? Saa 4 asubuhi yani unahisi kama mauti ndio hii. Kama watu wanakufaga kijinga ndio hivi sasa. Sawa? Lakini ukaishinda. Ukishaishinda pale njaa inapotea. Mida ya saa 6, saa 7 pale inakuja tena kukujaribu. Sauti ya mwili hiyo, sio hata ya shetani, ya mwili wako kabisa. Nakwambia sasa utapotea. Yaani utaanguka huku TAMISEMI huku kisa njaa. Mambo ya kufunga tupo kazini, ujinga. Mwili unakwambia. Sawa? Alafu tena ukaishinda ile pale. Umeona? Saa 12 hiyo. Maombi labda tuko maombi ya siku 3. Gacha gacha saa 12 umerudi.
Umeshinda. Saa 10 na by saa mbili mbili hapa moto unaanza tena. Unawasha. Nakumbuka tunaanza maombi ya masaa 24 kwa mara ya kwanza. Nilikuwa sijai kufunga 24, hasa wakatufungisha 36. Mungu wangu, nilikuwa namuona Israeli huyo hapo. Nimetumia Israeli, sijui Israeli hata ni nani. Anyway, lakini nilikuwa naona kama kufa kufa, yani kufa kufa, yani kama ndo anakufaga kufaga hivi hivi. Eti siku moja tu. Lakini kitu walichotufundisha pale ni kwamba unaweza kuikataa sauti ya mwili. Amina. Kwa hiyo baada ya pale, kwa sababu nimeikataa sauti ya mwili inayokuja kwa njia ya njaa, ikija sauti ya mwili kwa njia ya kukosa pesa, pia nina uwezo wa kufanyeje? Wa kuikataa. Lakini hiyo jeuri nimeitoa wapi? Sema kufunga. Simeelewa? Kufunga kunakupa jeuri kwamba kama nilivyompiga simba na dubu, na huyu Mfilisti naye nitampiga. Kwa hiyo mazoezi ya kufunga ni mazoezi ya imani, kwa maana kwamba yatakusaidia ujue jinsi ya kunyamazisha kimya sauti ya nani? Ya mwili. Kwa sababu nakumbuka kuna kipindi sasa nilifunga siku, nikaenda siku ya kwanza, nikaenda siku ya pili, nikaenda siku ya tatu, siku ya nne. Yeah. Siku ya nne ilikuwa ni Jumapili. Alafu hiyo Jumapili hapo nimeanza huduma, niko Mbezi kule gorofani. Haya sasa nimefika kanisani. Kanisani kwanza nikahubiri, muda ule naambia soma hapo Mathayo ngapi, ndo kwanza nakaa chini kabisa. Niliyoyatafuta nimeyakuta. Amina. Sasa hiyo ilikuwa cha mtoto. Nikamaliza ile ibada. Kufika nyumbani, yaani kama vile miguu hii imechukuliwa, imekatwa, imepelekwa kwenye tanuri. Inawaka moto hivi. Sema ndo watu wanakufaga kijinga hivi. Nikachemsha chai. Kuchemsha chai. Bwana nikanywa ile chai. Kwanza hata sikunywa chai. Nilienda kuchukua juice, nikanunua juice. Nikanywa ile juice. Ai. Sasa kifo sasa ndo nikaa nimekiita. Kile kile kilikuwa cha hisia. Hiki nikaa nimekiita chenyewe live. Kwa sababu kumbe ukishafunga siku nyingi hivyo, huruhusiwi kufungulia hivi vitu vya dukani. Vina makemiko. Nilihisi moyo unataka kuchomoka kabisa, yani unadunda. Ai! Lakini si ni mzima mpaka leo. Kwa kuna sauti ya kifo pale nilishinda, si ndio? Kwa ikija kwa style nyingine tena sauti ya mwili, ni tayari siogopi. Sawa? Siogopi kwa sababu gani? Nimeshazoea kuishinda. Kwa utawasikia wahubiri wengi wakikwambia nishakufa mimi nikafufuka. Sio kwamba kweli alikufa, lakini kupitia ile mfungo mrefu alishakutana na kifo kwa njia ya sauti ya nini? Ya mwili. Umeelewa? Akakishinda kule. Kwa hiyo ukija kumwambia takupiga na risasi, anasema hivi risasi inaweza kuwa kali kuliko ile njaa niliyokutana nayo pale. Hamna kitu hapo. Sisi tutafungwa jela. Hivi jela inaweza kuwa kali kuliko maombi ya siku 40. Mchezo ni. Si nilifungwa jela, kwani nilikuwa natoka nje? Si nikaa ndani, si jela nayo ile. Kwa hiyo unakuta humtishi kwa lolote. Si tunaelewana? Maombi ya kufunga na kuomba yatakupa nini? Nguvu ya kuinyamazisha sauti ya nini? Ya mwili, ili uweze kuisikia sauti ya nani? Roho, sauti ya Mungu. Siku sasa umeombewa, sawa? Of course mara nyingi ukimwombea mgonjwa anapona hapo hapo, lakini sio mara zote. Alafu na mimi mtumishi nitakukomalia, nitasema umepona kwa jina la Yesu. Alafu tumbo unasikia bado linafanyaje? Kama hujawahi kufunga utasema mtumishi kanidanganya. Lakini kama umewahi kufunga utainyamazisha sauti ya nini? Ya tumbo, kwa sababu ulishawahi kuinyamazisha kwenye mipango yako huko. Si umeelewa? Ila kama hujawahi utasema bado mtumishi, nakuombea tena kwa jina la Yesu pokea. Bado bado. Pokea tena. Bado we bado mpaka lini? Tayari. Swala unatakiwa uishinde sauti ya nini? Ya mwili. Na hujawahi unashindwa kuishinda kwa sababu wewe sio mtu wa nini? Wa kufunga, unakula mno. Tarehe 1 hadi 31. Hiyo ni tatizo. Amina. Okay, nadhani hapo tumeelewana. Kwa hiyo kutakusaidia katika kuinyamazisha kimya sauti ya mwili ili uweze kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Lakini nini kinatokea kwenye roho yako unapofunga? Ukumbuke wewe ni roho. Unaishi ndani ya nini? Ya mwili. Amina. Nini kinatokea kwenye roho yako? Roho yako inaji what? Kwa Kiingereza tunasema align. Yaani inajiandaa, inajiweka sawa kukutana na nani? Na Mungu. Sawa? Yes, unapokuwa umefunga unaisaidia roho yako kukutana na nani? Na Mungu. Okay? Lakini kama Mungu hatakuja basi hata shetani. Lakini inaisaidia roho yako kukutana na nani? Na Mungu kirahisi zaidi.
katika kufunga kuliko mtu ambaye hajafunga, kwa sababu kuna namna ambavyo chakula kipo, I don't know, lakini kuna namna chakula kipo ambavyo kinaitinga roho. Amina. Kinaitinga nini? Roho katika mawasiliano yake na Mungu. Sio kwamba chakula ni dhambi, hapo usininoti vibaya. Kula na kunywa ni karama ya Mungu, ndio Biblia inavyosema. Mungu ndo akatoa chakula na chakula alikiumba yeye, ila nasema ule unaitwa ulafi. Unajua kisayansi, hata nilikuwa namsikiza mtaalamu mmoja anasema unatakiwa ule siku moja, si mara moja, si baada ya siku tatu, si nikasema huyu naye watu hawatamsikiliza kabisa, amezidisha sasa. Eti hapo hujafunga, sasa ukifunga utakulaje? Sasa huyu naye kazidisha, bora hata angesema waondoe hata chai nini. Ila kwa ufupi alichokuwa anajaribu kusema ni kwamba tunakula mno kuliko uwezo wa mwili kustahimili. Sawa? Mwili uko slow kuyayusha chakula. Sasa ukila manyama haya na manini ndo kabisa manyama uliokula wiki iliyopita bado mwili wako unapambana nayo kula. Na leo tena umekula mengine tena. Simona? Kwa hiyo ni mateso kwa mwili. Kwa angalau siku umefunga mwili wako unasema wow, sasa ngoja nitulie. Roho, endelea na kazi zako. Na mimi napumzika hapa kidogo. Lakini vinginevyo energy yote inaishia kwenye mambo ya mwili, kwa sababu mambo ya vyakula tunauzidishia mwili kipimo. Sawa? Hata watoto wadogo tena hawa watoto wadogo wenyewe hawaongei hawa ndo kabisa. Yaani ni kunyonyesha tu. Mtoto hajakwambia analia kwa sababu anataka kunyonya. Kumbe anataka kuoga, wewe ni kunyonyesha tu. Mtoto anataka kulala, nyonyesha. Mtoto labda kashtuka sijui gari limelia, nyonyesha. We, mpaka anatapika. Akimaliza kutapika, nyonyesha. I say. Basi tu hawasemi kwamba jamani nimechoka. Na mimi nataka nifunge hata dakika 5. Roho yangu ikae vizuri. Haleluya. Yes, kwa hiyo kunasaidia roho yako iweze kujiweka vizuri kwa ajili ya mawasiliano na ulimwengu wa roho. Sawa? Hiyo ni kitu kinachoendelea hata kama hauhisi chochote. Ila huo ndio ukweli kwamba roho yako inazidi kukaa vizuri katika mawasiliano na Mungu. Lakini nini kinaendelea kwenye karama ya Roho Mtakatifu? Kama una karama. Kama una karama. Kumbuke karama nayo pia inakaa ndani ya roho. Of course inaweza kukaa ni ya kiroho, inakaa ndani ya mwili au juu ya mwili na juu ya nafsi. Lakini nini kinaendelea kama una karama? Sawa? Kama una karama yote ya kiroho, basi ujue karama ile inanolewa. Sawa? Inapata, kwa sababu itapata ukaribu sasa na Mungu, kwa itakuwa inafanyaje? Inanolewa ile karama yako. Sijajua una karama gani. Uweza wewe unamwimbia Mungu au unahubiri au unatabiri, lakini vyovyote vile ile karama inapata muda wa kufanyaje? Wa kunolewa kwa kule tu kuwa karibu na nani? Na Mungu. Amina. Ile karama inapata nafasi ya kujinoa. Kunajikuta baada ya mfungo kuna style fulani unaweza kwenda vizuri na wingu. Sometimes hadi beat unajikuta unaweza kufuata beat. Sasa, mimi na beat wapi na wapi? Umenolewa kupitia nini? Mfungo. Amina. Kama upo kwenye ofisi kama za kinabii, yani hicho ndo chakula. Yaani huko ndo msosi wenyewe ndio huo. Hiyo ni kama nani, ugali, afu utakuwa unabadilisha mboga. Amina. Karama yako inanolewa. Lakini katika karama hapo niongeze kwamba hata zile karama ambazo rahisi ni za mwilini, nazo si za mwilini, ni za rohoni vile vile, na zenyewe pia zinapata nafasi ya kunolewa. Kuna aliyepigania uhuru wa India alikuwa anaitwa Mahatma Gandhi. Jamaa sio aliokoka, sio aliokoka, atajua mwenyewe, lakini alikuwa Mkristo. Yule jamaa, moja kati ya siri ya ushindi wake ya kuwashinda Waingereza, hakuwa na jeshi, hakupiganiwa na Umoja wa Mataifa, sio hakufanyiwa nini nini nini, lakini alifanikiwa kuwashinda Waingereza na Mwingereza alikimbia pale bila mtutu wa bunduki, tofauti na sisi tulijaribu majimaji, tukajaribu kule jamaa kutumia silaha yoyote. Moja kati ya silaha zake zilikuwa ni kufunga. Alikuwa anafunga yule jamaa kweli kweli, alikuwa anafunga mpaka wananchi wake wanahisi atakufa. Alipoulizwa nini, alijibu kwa namna alivyojua yeye, akasema nafsi yake inapata nguvu akifanyaje? Akifunga. Kwa ana uwezo wa kusimamia maamuzi yake kwamba nimesema Mwingereza lazima ahame. Ile jeuri anaipata sana akiwa amefunga kuliko akiwa hajafanyaje? Hajafunga. Sio, umeelewa? Nini maana yake sasa sisi tunapokuja kutafsiri kiroho tunasema kwamba ile karama imenolewa. Sawa, kwa sababu ile nayo ni karama, ile ni karama ya uongozi.
Imepata nafasi ya kufanyaje? Ya kunolewa. Sawa? Kwa hiyo alikuwa baada ya pale ana uwezo wa kushikilia msimamo wake wowote ule, mje na mitutu, mje na nini, anashikilia. Lakini anasema nikiwa sijafunga naanza kujaribiwa kwamba tuendelee kweli au tuache? Haleluya. Kwa hiyo na wewe katika wito wako, katika karama yako, katika biashara yako, utakapokuwa mtu wa kufunga, unainoa karama yako. Sawa? Ehe.
Unasemaje?
Okay. Nini kinatokea kwa Mungu? Sawa? Nini kinatokea kwa Mungu ninapofunga? Mungu kule nini anasimama au analala au anakaa au anashangaa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinatokea kwa nani? Kiufupi hamna kinachotokea kwa Mungu. Inasikitisha eti. Hamna kinachotokea kwa nani? Sawa, usije ukadhani kama Mungu alikuwa mzungu atakuwa mweusi baada ya kufunga. Kama alikuwa mzungu, okay, Mungu sio mzungu. Ila ataendelea kuwa vile vile alivyokuwa baada ya mfungo wako. Sawa? Kama alikuwa amekaa kwenye kiti ataendelea kukaa kwenye nini? Kwenye kiti. Okay? Kitakachotokea ni wewe sasa ndiye ambaye utabadilika kuelekea kwa Mungu, sio Mungu atabadilika kuelekea kwako. Kwa nini Mungu hatabadilika? Anakupenda kwa 100%. Sasa abadilike aweje tena zaidi ya hapo ya? Unanielewa? Kwa nini Mungu hatabadilika? Ana nguvu zote kwa 100%. Sasa abadilike zaidi ya hapo aweje? Sawa? Kwa hiyo kwa upande wa Mungu hana cha kubadilika. Sio taarifa mbaya, ni njema kwa sababu hivyo alivyo anatosha. Sema hivyo alivyo anatosha.
Hivyo alivyo anatosha.
Amina. Hivyo alivyo na upendo wake anakutosha. Ukisema abadilike maana yake sasa aache sasa upendo sasa. Kwa anakupenda mno kiasi kwamba hawezi kubadilika kwa sababu wewe umefunga. Kwa sababu hata kabla hujafunga alikuwa anakupenda mno. Haleluya. Ila kitakachotokea ni kwako wewe kwenye roho yako kumkaribia yeye Mungu, kukaribia maneno yake, kumuelewa. Inakuwa rahisi kwako wewe, sio kwake yeye. Anakuelewa, ufunge usifunge anakuelewa. Wewe kumuelewa sasa ndio inabidi uipunguze sauti ya mwili. Tuko pamoja? Yeye Mungu hana shida na ila wewe. Nini kinatokea katika roho chafu, kwa roho chafu, kwa mapepo unapokuwa umefunga? Nini kinatokea unapokuwa umefanyaje? Umefunga. So hapa nitaeleza katika namna mbili au tatu kama unapokuwa umefunga. Tuanze na pepo lililo nje yako unaloshindana nalo. Sawa? Pepo unalofanyaje? Unaloshindana nalo. Kuna uwezekano mkubwa ukalishinda pepo lililo nje yako ambalo labda limeamua kuzuia kiuchumi, limezuia kuzuia kinini. Uwezekano wewe kulishinda lile pepo sasa unakuwa mkubwa kuliko kabla hujafunga. Sawa? Sio kwamba kufunga ndo kutakalotoa lile pepo. Ukumbuke tumesema kwamba kutaipunguza sauti ya mwili, kutaongeza sauti ya nani? Ya Mungu kwako. Kwa ile sauti ya Mungu ilivyoongezeka kwako ndio itakupa nguvu ya kumpiga nani? Pepo. Si umeelewa? Kwa sababu sasa hausikilizi sauti ya mwili. Kwa hiyo ikitokea umesema kwa jina la Yesu pepo toka, afu kaona kama hamna kilichotokea, hautateteleka. Kwa sababu tayari una imani. Sasa ni ile imani ndio inayompindua yule pepo. Si umeelewa? Na ile imani imetokana na nini? Na mazoezi ya kuinyamazisha kimya sauti ya mwili. Sawa? Kwa hiyo uwezekano wa mtu kutoa pepo akiwa amefunga unakuwa mkubwa zaidi kuliko akiwa hajafunga. Ndio maana Yesu akamwambia namna hii haitoki ila kwa kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Hakuwa na maana kwamba saizi muache kutumia jina la Yesu, mfunge tu pepo litatoka. Alitoki. Sawa? Ila alichokuwa anajaribu kuambia ni kwamba katika imani yenu mtaendelea zaidi kiasi kwamba sasa yule pepo aliyekuwa anawashinda kwa sababu ya sauti ya mwili hamtamsikiliza. Sawa? Mtaenda kwa imani, na kwa sababu mmekaa kwa imani hakuna pepo anaweza kushindana nanyi. Haleluya. Tuko pamoja? Pepo aliye nje anayeshindana na wewe unaweza kumshinda kwa staili hiyo. Okay, pepo ambaye tayari ameshaingia kwenye mifumo yako. Sawa? Naye pia unaweza kumshinda kwa staili hiyo, lakini hapo utakuwa na precaution. Of course hata pale utatakiwa uwe na muda wa neno. Sawa? Kama nilivyosema siku zile. Kama hautakuwa na neno, ukumbuke sasa mwili wako umejitanua Kwa roho yoyote iliyo ndani yako kukaa vizuri sasa. Sawa? Kwa kama utakuwa umefunga alafu hujapata muda wa neno la Mungu na kuomba ili kumdisturb yule pepo kumtoa, uwe na uhakika baada ya mfungo yule pepo sasa ndo ametulia, yani ndo amejifungilia vizuri. Sawa? Kwa sababu katika mfungo wako ulikosa neno, ila ulimpa pepo na nafasi. Kwa sababu pepo naye unapokuwa unakula mara nyingi sana, kuna namna vitu vyake fulani haviendi vizuri ndani ya mwili wako. Mwili unashindwa kumsikiliza pepo vizuri. Unaweza usiamini, ila ukweli ndio huo. Amina? Ndio maana wachawi akishaingiziwa lile pepo la kichawi inabidi afunge ili liingie vizuri, yani likae sasa aweze kuruka. Sawa? Anatakiwa aende polini, ale tu vyakula labda vya polini huko, asile nini na nini, anafunga, wanaita utakaso. Sawa? Anajitenga na haya maisha haya, anaenda kule anajitakasa ili lile pepo likae vizuri sasa. Kadhalika kama umeokoka au niseme kama umefunga, ndani yako kulikuwa tayari na pepo, alafu usipate nafasi ya neno wala maombi, sawa? Uwe na uhakika lile pepo lililo ndani yako limechukua nafasi kubwa sasa. Sasa kulitoa sasa sasa ndio imekuwa shughuli zaidi kuliko mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu mfungo umelipa nafasi ya kujitanua. Amina. Kwa hiyo cha muhimu sasa katika maombi ya kufunga na kuomba, utatakiwa upate muda wa kuomba, lakini kimuhimu upate muda wa neno la Mungu. Sawa? Neno la Mungu litakapoingia litaenda kumdisturb yule pepo, litaenda kumsumbua, sawa? Na hata kumtoa kabisa ndani yako. Simenielewa? Ila lisipokuwepo utakuwa umefunga sawa sawa na wale ndugu zetu wale wa hivi wale wanavyofunga. Baada ya mfungo, sikilizia, si mfungo umeanza, subiri wakimaliza, wana kama vile fungo ya mbwa, dhambi sasa ndio zinatendwa kweli kweli. Sawa? Kwa nini? Kwa sababu sasa kama yule mtu alikuwa na pepo fulani ndani yake, let's say alikuwa na roho ya uzinzi, baada ya kufunga akifungua ile roho ya uzinzi sasa inakuwa imekita mizizi, sasa anakuwa ni mzinzi balaa. Sawa? Utawakuta hata watu wengine wanasema, hivi mimi kwa nini upako unavyoongezeka na roho ya uzinzi inaongezeka? Nimesikia tuhuma kama hizo. Sio kweli kwamba upako uliongezeka na roho ya uzinzi iliongezeka. Ila upako uliongezekaje? Upako uliongezeka ulipofunga, si ndio? Ulipofunga pale sio tu karama ya Mungu iliyojitanua, hata karama ya pepo uliyopewaga na shetani na yenyewe pia ilifanyaje? Ilijitanua. Kwa kama shetani alikupaka karama ya uzinzi na yenyewe imefanyaje? Imejitanua. Kwa nini imepata nafasi ya kujitanua? Haukuwa na neno wala maombi yaliyoelekea huko. Kwa hiyo imejitanua sasa na yenyewe sasa imekaa sawa. Kama ulikuwa mwizi sasa zile akili za wizi sasa zimeongezeka. Simeelewana? Yes, kwa hiyo cha muhimu katika mtu anayefunga na kuomba anapaswa awe na wakati ambao anasikiliza nini? Neno la Mungu. Amina. Na anapata maombi na mafundisho. Ndio maana nikasema hivi, cha muhimu katika ibada unaweza ukaviacha vyote ukacancel. Sawa? Lakini usije ukacancel neno la uzima. Lina mengi ya kufanya kwa ajili yako. Haleluya. So, kwa hiyo tunapata sasa umuhimu wa kufunga na kuomba kwa ajili ya vitu kama hivi. Amina. Cha kwanza na kikubwa zaidi ni kunyamazisha, kujua namna ya kutoisikiliza sauti ya mwili. Kwa sababu Mungu siku zote anavyoongea. Kwani nikwambie, ili uweze kujua kama hii ni sauti ya Mungu au sio. Dalili mojawapo, sauti ya Mungu siku zote ikija kuongea na wewe inaongea mambo ambayo huwezi kuyaamini kwa mwili. Sawa? Yaani Mungu anakakuta ka kijana kadogo kapo kama ka Yusufu. Anakwambia utakuwa waziri mkuu. Afu utaenda kuwa waziri mkuu labda Misri. How comes? Yaani mimi niko huku ndaenda kuwa waziri mkuu kule. Mimi ni raia wa kule, raia wa kule. Yaani wawache raia wote wa kwao, yani waje wanitafute mimi. Mimi? Sawa. Sasa huwezi kusikiliza hiyo sauti kama umeshazoea kusikiliza mwili. Ila kama umezoea kutuliza chini mwili, unaweza kusema amen, I receive. Amina. Ndio Mungu atakavyokuwa akiongea siku zote. Na ndivyo anavyoongea kwenye Biblia, inasema kwa kupigwa kwa Yesu tuliponywa. Tuliponywa lini? Mimi bado naumwa. Umezoea kusikiliza mwili, mwili ndio unaosema naumwa. Ila ungekuwa umezoea kusikiliza roho, kwa kupigwa kwa Yesu uliponywa, ungesema haleluya, amina. Ungeenda na kutoa sadaka ya shukrani kwamba nakushukuru Yesu kwa kupigwa kwako nilipona. Lakini kwa nini huwezi kufanya hivyo? Sauti ya mwili kwako ina nguvu. Unaamini kile mwili unachokuambia ni kweli kuliko kile neno lilichoandikwa.
Amina. Utawezaje kuweza kuicontrol? Moja ya njia ni kufunga. Sawa. Utakapokuwa unafunga umejipa mazoezi. Lakini pia utakapokuwa umefunga umepunguza mvutano wa roho na mwili. Kwa sababu shetani akitumia mwili anakuvuta kwenda duniani, anakuvuta kwenye mambo yake. Sawa? Utakapokuwa umefunga umepunguza moja kati ya waya za shetani kukuvuta kuelekea kwenye mambo ya dunia. Wakati huo Mungu naye huwa anakuvuta kuelekea kwenye mambo yake. Kwa hiyo kama huku kulikuwa kunavuta 5 na huku kunavuta 5, ukifunga huku utakuwa umepunguza 3, zimebaki 2, huku kuna 5. Kwa hiyo utaelekea wapi? Kwa upande wa Mungu. Si tumeelewana? Kwa hiyo sasa hata kama hauhisi chochote wakati wa kufunga, kama mimi nilivyoamua kuanza kula, endelea kufunga. Kama ulitaka kufunga siku 2, ukafunga siku ya kwanza ukaona tusije kufa, haufi. Hakuna mtu alikufa kwa kufunga siku 2 bwana. Amina. Angalau ukifunga 7 kavu, 8 9 huko tunasema sasa lolote linaweza kutokea. Kama hujaongozwa na Bwana fungua. Ila kama uliongozwa na Bwana go on. Ila kama ulijiamulia tu ndugu yangu hapo, unaweza ukakuta unasalimiana na TB Joshua, akina Elia. Amina. Amina. Basi Mungu atubariki sana.